Mimi naitwa Jafari Idi Maganga, ni msemaji wa klabu ya Azam Football Club. Naangalia Icon TV.
Kwa kuwa wewe ukuwa miongoni mwa wanaoomba, ndio maana umechelewa kupata majibu.
Hapana, mimi siombi. Hapana, sio
Wao tulishawaelekeza hakuna maandamano, sio kwao tu, lakini pia wanachama wa CUF.
Sio maandamano, ni maombi.
Nisikilize sasa, maombi ya nini sasa? Ya kufanya wanataka kufanya maombi. Nisikilize.
Maombi ya kumwombea mbunge Lissu.
Ndio ninachokueleza ni hicho kwamba wao wanachoomba ni kuandamana kwenda kufanya maombi. Hilo tumelikataza na hatutaruhusu mkusanyiko wote usio na kibali. Tunaruhusu sana mtu yeyote anayetaka kuomba. Yapo maeneo ambayo kimsingi yanaendesha maombi hayo. Yapo makanisa, ipo misikiti na mahali pengine ambapo pengine ni rasmi kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo kupitia kwenu wanahabari, lakini wao nimeshaelekeza hakutakuwa na kusanyiko hilo. Yapo maneno ambayo yanaendelea kutolewa kupitia hizo taarifa unazosema wametoa, ambayo maneno yale kimsingi yeyote anayesikiliza anajua nia iliyopo mbele ni nini. Na sisi tukishaona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani hatuwezi kuruhusu mkusanyiko wowote. Kwa hiyo mkusanyiko wa maombi hayo ni marufuku, lakini tunaruhusu mwenye uwezo hata wa kukesha kanisani aende. Ni mahali rasmi pa kufanya maombi na sio vinginevyo. Lakini sambamba na hiyo nimalizie na hiyo niliyokuambia ya watu wa CUF ambao wameomba tarehe 17 wapokee waheshimiwa wabunge wanaotoka kuapishwa kule bungeni Dodoma, na walikuwa wameomba waanzie Kimara kuelekea kwenye ofisi zao. Nalo hilo tumelitolea maelekezo, maandamano hayaruhusiwi na yeyote atakayejaribu kufanya maandamano ataishia mikononi mwa jeshi la polisi. Wananchi, ninachosisitiza tupende kutii sheria, lakini pia tupende kufuata utaratibu ambao hautaleta migongano isiyo ya lazima.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.